Utambuzi kwenye mahusiano ni kitu ambacho kila mwenzi ndani ya mahusiano yafaa akizingatie. Inawezekana wewe ni mwanadamu ambaye umekuwa na kasumba ya kutoweza kuwa na roho ya utambuzi wa haswa nini kinaendelea kwenye maisha yako. Sasa leo nataka uelewe au ujue namna ya kuweza kutambua kwanza mtu anayekupenda kwa dhati na mtu ambaye hakupendi kwa dhati, ili uje kuepuka namna ya kuja kusalitiwa, uje kuepuka jinsi ya kuja kufanyishwa mambo ambayo yataharibu maisha yako, lakini at the end of the day unakuja kujutia kwamba kwa nini sikufahamu hichi mapema. Sasa hizi ni ishara kwamba mtu hakupendi kabisa. Ishara hizi utazionaje? Kwanza, unashangaa ni ngumu sana kukutamkia neno na kupenda. Ukiona ni mwanaume au ni mwanamke, yani yeye kutamka neno na kupenda ni changamoto, jua huyo kabisa hakupendi kwa dhati. Lakini cha pili, unashangaa unakuaga na mawazo mengi hivi, unakuwa unajiuliza hivi ananipenda hanipendi? Kwa sababu ya matendo yake anayoyafanya yanakuwa na probability 50-50, yani unakuwa humuelewi. Ukiona hivyo, jua huyo kabisa hayupo kwenye akili zako. Lakini cha tatu, unashangaa huwa hajali kabisa mambo yako, hata umwambie nini, umwambie vipi, yeye anajifanya oh, nimesahau, mara oh nini, oh nini, oh nini. Sasa ukiona ni mwenzi wako lakini anajifanya kusahau kwa kila kitu ambacho umeongea, basi huyo jua hakupendi kabisa. Lakini cha nne, mnashangaa mnapanga kitu lakini yeye ni ngumu sana kukitekeleza, ni rahisi sana kukwepa na akawa na visingizio. Ukiona ni wa hivyo, jua huyo kabisa hakupendi kabisa. Lakini cha tano, unashangaa ni mtu ambaye anapenda kucheka kwa dharau, anapenda kukukejeli, anatengeneza tabasamu feki. Ukiona ni wa hivyo, yani anacheka kama hacheki, anafurahi kama furahi, yani anatengeneza hali fulani ya kujionesha ana roho nzuri, ana sura nzuri, lakini kumbe moyoni anaumia. Huyo ni hatari, hakupendi kabisa. Lakini huyu huwa hakupi uhuru kabisa, anakubana, anakufuatilia, yani anataka atambue, yani atengeneze mazingira ya kiwivu au wivu uliopitiliza. Anakuchunguza na akigundua kosa unashangaa ni maneno, kukutukana, kukudharau, kukudhalilisha, yani anakuwa anapambana kutafuta makosa yako. Ukimwona ni mwanaume wa hivyo, jua huyo kabisa hakupendi. Ukiona ni mwanamke wa hivyo, jua huyo hakupendi, ila anatafuta visingizio ili mwachane. Lakini kwa mtu ambaye anakupenda unashangaa hachoki kukutamkia neno na kupenda, tena kwa bashasha na furaha tele. Mtu ambaye anakupenda kila mara atakutumia message, kila wakati atakwambia neno I love you, I love you. Atakuwa anakuambia hadi uhisi oh my God, huyu ina maana imekuwa kuwaje? Mbona amedata kwa ajili yangu my dear? Oh my God. Jua huyo anakupenda kwa dhati. Lakini pia cha pili, unashangaa yani anapokuwa na wewe anahisi furaha, amani na anajivunia kuwa na wewe. Yaani unashangaa anasema oh my dear, yani najihisi furaha nikiwa upande wako. Najihisi wewe una amani, umetulia. Umenipa nini my dear? Ukiona ni mwanaume au ni mwanamke anakuambia hivyo, jua kweli huyo amesha data kwa ajili yako. Lakini cha tatu, unashangaa yeye ni mzee wa kuombea mema, kukutakia mafanikio, kukuombea mambo mazuri. Ukiona ni mwanaume ambaye anakutakia mema, anakushauri mambo mazuri. Ukiona ni mwanamke anakushauri mambo mazuri, anakutakia mambo mema, jua huyo anakupenda, anakujali, anakuthamini na anataka akulinde usipatwe changamoto. Lakini cha nne, unashangaa anakujali na anakuthamini. Ukiona ni mwanamke au ni mwanaume ambaye anakujali, unapopitia changamoto yuko na wewe, anakutia moyo, anakuambia oh my dear, usiwe na wasiwasi, hichi ni kipindi tu cha mpito, kitaisha. Usihangaike sana, mimi nipo kwa ajili yako, wewe niambie kitu chochote, mimi nitakufanyia. Sasa ukiona ni mpenzi wa hivyo, jua huyo anakupenda, anakujali na anakuthamini sana. Lakini cha tano, unashangaa huwa ni mtu ambaye hakufichi ukweli. Unapokosea anakuambia my dear, hapa sasa umekanyaga matope, hichi kitu ulichokifanya kwa kweli hakipendezi kabisa, bora ungefanya 1, 2, 3. Ni tofauti na yule ambaye anakulaumu lakini hakupi suluhu la nini ufanye. Ukiona mpenzi wako anakwambia jambo lakini anakupa namna ya kuweza kulikiuka, jua huyo anataka atengeneze mazingira mazuri baina yenu. Lakini chengine utashangaa yeye atatengeneza mazingira na hisia na uwezekano wa kuonesha kila kitu kilicho ndani ya moyo wake hata kabla ya kueleza. Inawezekana una mpango wa kumuuliza, oh, hivi my dear, do you love me? Lakini kabla hata ya kumuuliza hilo swali, yeye anakuwa na majibu yote na kila kitu ameshakufanyia hadi unasahau au unakosa nini cha kumuuliza.
Lakini cha mwisho kabisa, unashangaa hataona aibu kwenda na wewe kukutambulisha, kukufanyia mambo makubwa tena mbele za watu, lakini huku akilinda thamani yako na kuvutiwa na wewe kila mahali. Yaani mahaba yatakuwa yanakumwagikia kila mahali kama maji ya mvua. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Ningependa usubscribe kwenye channel hii kwa sababu ninakupa uhakika hutojuta kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza. See you on the next lesson.